Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Malisho Media. Mimi napenda kukukaribisha tena kwa siku ya leo. Kwa neema ya kipekee Mungu ametupa kibali cha uzima wa afya njema. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe mpendwa unayezidi kunifuatilia katika media hii na katika wakati huu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na Mungu azidi kukubariki sana. Ninakukaribisha tena kwa siku ya leo kwa ajili ya kipindi chetu, na mimi nimekuandalia somo zuri ambalo linalenga zaidi katika sisi vijana kwa ajili ya kutujenga na kutupa maarifa ambayo yanatusaidia kuweza kufikia ndoto zetu. Lengo kubwa ni kuweza kutimiza ndoto zetu kwa ufanisi zaidi. Na kichwa cha somo langu ambalo nimekiandaa kwa siku ya leo linasema build your inner capability, au jenga uwezo wako wa ndani. Manake tunapozungumza habari ya kujenga uwezo wako wa ndani, kuna maana tofauti tofauti, na katika huo uwezo tunaweza kugawanisha katika nafasi tofauti tofauti. Tunapozungumza habari ya uwezo, maana yake ni namna mtu anaweza kuwa na nguvu ya kuweza kufanya jambo fulani, aidha kwenye biashara, aidha kwenye huduma, aidha kwenye masomo, aidha kwenye namna kila ambacho Mungu alimuitia katika huu ulimwengu. Kwa hiyo tunaposema kujenga kwenye uwezo wako wa ndani, tunamzungumzia ule utu wako wa ndani ambao Mungu ameachilia kama karama, amekupa kama zawadi. Unapokuwa umeugundua kuweza kujua, manake inakusaidia zaidi kuweza kutembea vizuri na maono yako au malengo yako. Katika huu uwezo ambao tunaotamani kuelewa zaidi, uwezo wako unaweza ukawa uwezo wako wa namna ya kusoma. Je, katika kusoma una uwezo wa namna gani? Au katika maamuzi, unapokuwa unakaa na watu, una discuss na watu, unazungumza na watu, una solve matatizo kwenye jamii, wewe una solve kwa maamuzi ya namna gani? Kwa hiyo hizi ni mojawapo ya viashiria ambavyo vitakufanya kuweza kutambua ni namna gani uwezo wako ulioko ndani yako. Aidha una uwezo gani kwenye biashara? Uwezo wako ni upi katika kumtumikia Mungu? Uwezo wako upi katika kutatua changamoto za familia, ndoa na vitu vingine ambavyo vinavyokumbana na jamii kwa ujumla. Lakini kabla ya kuweza kuendelea, ninatamani zaidi tuelewe ni mbinu zipi ambazo zitasaidia kuweza kujenga huo uwezo wetu wa ndani ambao Mungu ameachilia kama zawadi kwetu. Kwa jambo la kwanza la kuzingatia katika kujenga huu uwezo, lazima tuweze kuelewa kwamba kila chochote kitu ambacho ni cha thamani kwa mwanadamu kinahitaji kulindwa au kinahitaji kutunzwa. Point ya kwanza nitasema kwamba you are supposed to protect your capability. Unatakiwa kukilinda kile kitu ambacho Mungu amekupa. Ule uwezo wako ambao umepewa unatakiwa utunze. Kama una uwezo wa kuimba vizuri, basi huo uimbaji wako unatakiwa utengenezee mazingira ya kutunza usije ukapotea. Kama una uwezo wa kufanya biashara, basi uwezo wako usije ukaruhusu interaction ya kitu chochote kile ambacho kinaweza kupelekea kuharibu destiny yako. Na pia kama una uwezo wa kusoma, basi jaribu kutengeneza mazingira ambayo utatunza ule uwezo wako uzidi kustawi siku hadi siku. Lakini tujaribu kurejea katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema kwamba linda sana moyo wako zaidi ya vitu vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi zenye uzima. Kwa nini tunahamasishwa katika nafasi ya kulinda? Neno la Mungu linatuthibitisha wazi kabisa kwamba tunapokuwa tunalinda mioyo yetu tunalinda kwa sababu kuna chemchemi. Na chemchemi hicho ndicho chanzo ambacho kinachotusaidia kuweza kufanikiwa katika maisha yetu, kutupa maamuzi sahihi, kutupa namna ya kuweza kutembea na nafasi yetu vizuri na kwa usahihi vizuri kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mpenzi mtazamaji, napenda kukutaarifu kwamba katika nafasi yote ambayo Mungu amekujalia, jitahidi sana kulinda sana moyo wako. Usiruhusu interaction ya kitu chochote. Usiruhusu matendo yote ambayo yanasababisha uharibifu katika hiyo nafasi na ukupelekea anguko. Hiyo utakuwa umepoteza muda na pia itakuwa ni madhara makubwa sana katika ufalme wa Mungu. Jambo la pili la kuweza kuzingatia, lazima uwe na imani kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amekupa hicho kitu kama zawadi. Aliyekupa unatakiwa umwamini kwamba hicho kitu aliyekupa ana uwezo wa kukufanikisha katika hilo swala. Ukirejea katika maandiko matakatifu katika Matendo ya Mtume sura ya 13 na huu mstari wa 20 na 22, Matendo ya Mtume 13, Matendo ya Mtume 13 mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi: na alipokwisha kuondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayeyafanya mapenzi yangu. Tunamtazama Mheshimiwa Daudi hapa baada ya mfalme kuweza kutoka katika taifa la Israeli, Aliweza kumsimamisha Daudi ambaye alikuwa hajaweza kupewa kwenye hesabu za wanadamu kama anavyotazamana wanadamu. Ni kwa sababu gani? Imani ya Daudi jinsi alivyokuwa ametengeneza imani yake thabiti kwa Mwenyezi Mungu, maana yake aliupendezesha moyo wa Mwenyezi Mungu. Mungu alimfurahisha. Baada ya Mungu kumfurahisha, maana yake aliyafanya mapenzi ya Bwana. Unapofanya mapenzi ya Bwana, maana yake Mungu anaanza kutengeneza mahusiano ya karibu na wewe na kuanza kukubadilisha kuweza kwenda katika uwezo wako ambao Mungu alikuwa amekusudia katika hapo duniani. Na ndio maana anadhihirisha kwamba nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu. Maana yake moyo wa Mungu Daudi aliweza kuugusa, na ndio maana akampatia hiyo nafasi ya kuweza kuliongoza taifa. Jambo lingine na la msingi na la muhimu zaidi katika kujenga uwezo wetu wa ndani, inasema build you the foundation in Christ. Tengeneza msingi mzuri ndani ya Kristo ili uweze kufanikiwa, uweze kuona maono na vitu vizuri vinatimia katika maisha yako. Lazima utengeneze msingi mzuri ndani ya Kristo. Kwa nini utengeneze msingi mzuri? Maana yake Kristo ndiye kila kitu ambaye anayetusaidia, yani ndio kila kitu katika maisha yetu, anayetuwezesha kuweza kutimiza ndoto zetu, anayetuwezesha kuweza kutembea sawa na kile Mungu ambacho amekusudia katika ulimwengu huu tuweze kutimiliza. Na ndio maana tunapojenga msingi imara ndani ya Kristo, Kristo anakuwa anatupigania katika nyanja tofauti tofauti. Tunaweza kukumbana na changamoto mbalimbali katika ukinzani, aidha adui au shetani anatumia watu tofauti tofauti kwa ajili ya kuharibu future yako au ndoto zako. Kwa unapokuwa ndani ya Kristo umeshatengeneza msingi mzuri, maana yake hautatikisika hata kama tutakumbana na changamoto, lakini utakuwa uko imara. Tukirejea katika maandiko matakatifu katika Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, Injili ya Mathayo sura ya 16 na huu mstari wa 18. Neno la Mungu linasema kwamba nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitaishinda. Na nitarudia Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu halitalishinda. Tunaona Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa ametengeneza uhusiano, Petro alipokuwa anatengeneza uhusiano mzuri na Kristo, maana yake ule mwamba uliweza kujengwa kwa Petro kwa sababu ya mahusiano yake. Maana yake msingi wa Petro ulitoka kwa Kristo mwenyewe. Hata sisi kwenye maisha yetu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, maisha yetu msingi wetu ni Kristo mwenyewe. Kama unataka kumtumikia Mungu katika huduma yoyote ile, mwana maombezi, mwinjilisti, mwimbaji, mfanyabiashara, jambo lolote lile, lazima hakikisha kwamba msingi wako unaujenga ndani ya Kristo. Usipojenga ndani ya Kristo, huwa na uhakika kwamba kuna siku lazima utadondoka na utapotea kabisa. Hata kama ulikuwa na kalama na kipawa cha uimbaji, uwe na uhakika lazima kitapotea, kwa sababu msingi wako haujaweza kukaa sehemu imara ambayo itakuwa inakusaidia. Lakini tukisoma pia maandiko matakatifu katika Wagalatia sura ya 2 na huu mstari wa 20, neno la Mungu linasema hivi. Wagalatia sura ya 2 na mstari huu wa 20. Galatia 2:20. Galatia 2:20, neno la Mungu linasema hivi: Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Tunamuona Mtume Paulo akithibitisha wazi wazi kwamba yeye si kitu tena, bali ambaye kitu ambacho kilichosimama ndani yake ni Kristo mwenyewe ambaye alikufa msalabani kwa ajili yake. Maana yake alitambua msingi wake imara kuweza kumsaidia kuweza kusimama katika maisha yake ni Yesu Kristo. Na ndio maana anasema kwamba alikiri wazi wazi kwamba mimi si kitu tena mbele ya Kristo, bali Kristo aliyoko ndani yangu ndiye anayenifanya niweze kuyatenda mambo yaliyo makubwa. Na ndio maana tunaona nyaraka za Mtume Paulo ni nyingi sana ambazo aliweza kuziandika, na pia ni mtume ambaye aliweza kuhubiri katika Injili sehemu tofauti tofauti na nyingi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu msingi wake ni Yesu Kristo. Kwa hiyo napenda kukushauri pia mpenzi mtazamaji ya kwamba katika safari ya maisha yoyote yale ambayo unakuwa unatembea nayo na unapokuwa unatembea katika uwezo wako, hakikisha kwamba una Yesu ndani ya moyo wako ambaye atakufanya kuweza kutembea vizuri katika misingi yako, atazidi kukuimarisha. Na pia uzuri wa Kristo ni kwamba atakuwa anakufunulia hata mambo mengine ambayo hujaweza kuyaona katika macho, atayafunua wazi wazi.
Jambo ambalo halijaweza kutendeka anakufunulia kwa sababu umeshatengeneza connection na yeye, kwa sababu yeye anaijua kesho yetu, anaijua hatima yetu, anajua kila kitu ambacho tunachotamani na kila tunachokiwaza katika akili yetu. Nakumbuka katika neno la Mungu linaposema katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, kwa maana mawazo nayowazia ninyi ni mema wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini la uzima siku zenu za mwisho. Siku zote Yesu Kristo pekee ndiye anayetuwazia mawazo yaliyo mema. Wanadamu wanatuwazia mawazo mabaya, wanadamu wanaweza kutuwazia mawazo yoyote ambayo wanaweza kujifikiria wenyewe, lakini Yesu Kristo pekee ndiye anayetuwazia mawazo yaliyo mema. Kama anatuwazia mawazo mema, basi ni jambo la msingi zaidi kutengeneza msingi wetu ndani ya Kristo ili tuweze kutimiza ndoto zetu. Jambo lingine la muhimu na kuweza kufanikisha katika maisha ya kila mwanadamu, lazima tuwe na nidhamu ya muda, nidhamu ya kucontrol muda. Unapokuwa umegundua uwezo Mungu ambao ameachilia ndani yako, lazima uwe na discipline ya kukaa chini na kutengeneza ratiba nzuri ambayo itakuwa inakuongoza kila wakati. Ni kitu gani nikifanye kwa muda fulani, kwa muda fulani, kwa manufaa fulani. Ukishinda kuwa na ratiba na mpangilio maalum wa kutengeneza majukumu yako yataenda katika mtiririko unaofaa, uwe na uhakika kwamba utakuwa unapoteza muda wako katika mambo yasiyofaa. Maana yake kama muda wako hujaupangilia, maana yake muda wako utakuwa unapangiliwa na watu wengine wasiofaa. Mwisho wa siku utashangaa huoni maendeleo, huoni mabadiliko, ni kwa sababu hujaweza kuenenda na hekima ya muda. Tutaangalia maandiko matakatifu katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5, neno la Mungu linatuambia nini? Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: enendeni kwa hekima mbele ya walio nje, mkiukomboa wakati. Enendeni kwa hekima mbele ya walio nje, mkiukomboa wakati. Walio nje ni watu gani? Walio nje ni wale watu ambao wako kidunia zaidi, sio watu ambao wanamjua Kristo, sio watu ambao wanamjua Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linatukumbusha kwamba tuende kwa hekima zaidi, tukiukomboa wakati. Maana yake kwenda kwa hekima lazima tuwe na ratiba ya kucontrol muda. Muda uwezo ukaushikilia, uwezo kukomboa kwa kushikilia muda. Lazima ratiba, uishi ndani ya ratiba ambayo inakupasa uwe ndani yake. Ndio maana kamili ya kuukomboa wakati. Lakini tutaangalia tena katika kitabu cha waraka Mtume Paulo kwa Waefeso. Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 15 hadi wa 17. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi wa 17. Neno la Mungu linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tunazidi kukumbushwa na anazidi kusisitiza Mtume Paulo kwamba zama hizi ni zama za uovu na tusiwe wajinga. Maana yake mtu mjinga ni mtu ambaye haelewi anachokifanya kwa wakati anaotakiwa kufanya kitu cha sahihi, anafanya kitu ambacho sio sahihi, na ndio maana anaitwa ni mtu mjinga. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kufikiria, ni mara ngapi umepoteza muda, ni mara ngapi umekuwa nafasi kama ya kuwa mtu mjinga, japo neno la Mungu linatuambia vile kuwa mjinga maana yake umeshindwa kuishi kwenye ratiba yako, umeshindwa kuweza kupangilia mambo yako uyafanye kwa ufanisi. Ni mara ngapi umekuwa ni mtu wa kwenda kukaa jukwaani na kuanza kuangalia mpira na kuanza kuangalia mambo ya watu na kuanza kupiga story, unapoteza muda badala ya kukaa kufikiria ni kitu gani cha kufanya kwa wakati sahihi ili ulitimize kusudi la Mungu. Umekuwa na muda wa kupoteza kwenda kubeti, umekuwa na muda wa kupoteza kwenda kwenye vijiwe, umekuwa na muda wa kupoteza kwenda kushiriki mambo mengine ambayo hayakusaidii chochote wala hayana faida kwenye maisha yako. Ni jambo tu la ushauri la kwamba lazima utengeneze nidhamu binafsi katika muda. Nitaenda kuangalia faida mojawapo ya kuweza kujenga uwezo wako wa ndani. Unafaidika kitu gani? Unapoujenga ule utu wako wa ndani unafaidika kitu gani? Jambo la kwanza, unapokuwa umetengeneza nafasi nzuri, umejenga uwezo wako wa ndani. Unapojenga uwezo wako wa ndani inakupa uwezo wa kuwa problem solver au mtu wa mtatuzi wa matatizo katika jamii. Tunapoangalia katika sehemu ya kuwa mtu wa mtatuzi katika jamii, unapokuwa let's say, utatolea mfano, wewe ni mtumishi wa Mungu, unafanya huduma ya deliverance au wewe ni maombezi au huduma yoyote ile ndani ya Kristo ambayo inamtukuza Kristo. Maana yake utakapokuwa unasimama katika huduma yako, kuna watu watakuwa wanabarikiwa, kuna watu watakuwa wanapokea uponyaji kupitia wewe. Maana yake yale matatizo watu ambao walikuwa wameyabeba kupitia wewe unawapeleka ndani ya Kristo, wanapokea uponyaji wao. Maana yake umefanyika kuwa mtatuzi wa changamoto zao. Ndio maana kamili ya kusema kwamba You are becoming as a problem solver, yani mkuwa mtu mtatuzi wa changamoto. Lakini jambo la pili ni kwamba unakuwa nuru ya ulimwengu. Maanake tabia, mwenendo utakaokuwa unauishi hautafanana na watu wa dunia. Maanake utakuwa mfano, maanake utakuwa ni nuru ya ulimwengu. Kama kutakuwa na mahali popote kuna uharibifu, kuna uovu unatendeka, utasimama kama mtumishi wa Mungu kuachilia nuru. Utasema ukweli, utathibitisha kweli ya Kristo, nao watakuwa huru ndani ya ukweli wa Kristo. Lakini tuangalie maandiko matakatifu katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 60 kuanzia mstari huu wa kwanza hadi wa 5. Kitabu cha Isaya hii sura ya 60 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Isaya 60, Isaya 60, Isaya 60. Kuna neno anatuthibitishia Isaya katika hii aya ya 60, aya ya 60, Isaya, kitabu cha Isaya, nabii Isaya. Kidogo hapa nani yangu inanenda nani?
Neno la Mungu linasema,
Amina mtumishi.
inuka e Sioni uangaze,
Inuka uangaze,
maana mwanga unachomoza kwa ajili yako.
maana mwanga umechomoza kwa ajili yako. Maana yake tunaambiwa ni nini? Kila unapokuwa unatengeneza uhusiano wako vizuri na Mungu, unapokuwa unajenga uwezo wako ndani ya Kristo, Mungu anakuthibitisha kwamba inuka uangaze. Maana yake kitendo cha kujenga uwezo wako wa ndani, maana yake wewe unainuka, unakuwa nuru, unakuwa nuru ya mataifa. Watu wanapokutazama wewe wanamuona Yesu Kristo ndani yako. Maana yake hiyo nuru inaanza kuangazia. Kama kulikuwa na uovu, unaanza kuondoka. Kama kulikuwa na tabia chafu, watu wanaanza kuziacha. Kama kulikuwa na mambo mengine ambayo hayasiyofaa mbele za Mungu, basi yanaanza kupotea. Jambo lingine la mwisho nitaenda kumaliza, faida mojawapo ya kuweza kujenga uwezo wako wa ndani, inatusaidia kuweza kuwa na uwezo wa ubunifu, kuwa mtu mbunifu, a creative person and a designer. Maana yake unakuwa ni mtu mbunifu unapojenga uwezo wowote ule ndani ya moyo wako, uwezo wowote ule. Maana kama utatengeneza uwezo mzuri kwenye eneo la biashara, utakuwa mbunifu ni namna gani nifanye biashara kwa viwango vya hali ya juu ili viniletee wateja wengi na pia nipate kipato kikubwa. Ukijenga uwezo wako kwenye sehemu ya utumishi wa Mungu, wewe ni mwinjilisti, ni mhubiri, utaanza kupata mafundisho mengi ya kutosha na kusoma neno la Mungu. Manake unatengeneza ubunifu. Hata utakaposimama jukwaani kuhubiri, utakapoachilia message ile ambayo imepikwa ndani mwake, watu lazima wataielewa, kwa sababu umechukua muda wa kuweza kujijenga, umechukua muda wa kuweza kujitengeneza ndani ya Kristo, na ndio maana utaweza kutoa kitu kilicho bora. Asante sana kwa kunisikiliza mpenzi mtazamaji, tukutane tena wakati mwingine. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema. Tukutane tena nyakati zingine.